Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, siku nyingine ya faida, siku nyingine ya challenge. Ramadhan Quiz bado inaendelea kuwa challenge Waislamu mbalimbali ambao tunabahatika kukutana nao, na leo Ramadhani Quiz imetia nanga hapa maeneo ya Mgeni Nani jijini Dar es Salaam, Tanzania. Nyuma ya kamera iko Omari Salum Ng'anga, mimi ni mwana wa Maalim Mashi. Kama kawaida, leo swali langu liko hivi: naomba wanitajie mambo mawili ambayo Muislamu ameruhusiwa kuyafanya usiku wa Ramadhani, lakini mchana amekatazwa. Wao wanafahamu nini? Twenzetu. Shangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam, vipi hali?
Ni mzima?
Mzima kabisa.
Umefunga bwana?
Ah, mimi sijafunga rafiki.
Kwa nini ndugu yangu hiyo?
Hali yangu sio nzuri kiafya.
Mungu atakuponya bwana. Naomba niambie mambo mawili ambayo Muislamu karuhusiwa kuyafanya usiku wa mwezi wa Ramadhani, lakini kaharamishiwa kuyafanya mchana.
Kwanza tendo la zinaa. Tendo la zinaa lililoishia usiku akiwa na mkewe. Mchana ni haramu kufanya tendo hilo.
Tendo la zinaa, eh?
Eh.
Ila usiku zinaa kufanya ni sawa.
Ah, kwa wale mwenye mke, asio na mke ni haramu.
Sasa hatuiti zinaa. Mtu mwenye mke hatuiti zinaa.
Sawa.
Jingine?
Jengine kula mchana. Kula mchana.
Aha. Hebu weka vizuri.
Haruhusiwi kula mchana kwa yule mwenye afya yake mzuri.
Lakini
Mwenye afya ambaye anaruhusiwa kula. Afya mbaya, afya yake sio mzuri, anaruhusiwa kula.
naomba uniambie mambo mawili ambayo mfungaji ameruhusiwa kuyafanya usiku wa mwezi wa Ramadhani, lakini amekatazwa kuyafanya mchana.
Ameruhusiwa kufanya
Mambo mawili ambayo mfungaji mchana wa mwezi wa Ramadhani usiku wa mwezi wa Ramadhani ameruhusiwa kuyafanya, lakini mchana amekatazwa.
kula mchana kwa mfungaji, kwa mtu wa Muislamu yoyote aruhusiwa kula mchana, lakini usiku anaruhusiwa kula.
Hilo la kwanza hilo.
Kwanza. La pili, huruhusiwi kufanya tusemeje, kufanya tendo la ndoa na mkeo wa halali mchana, lakini usiku unaruhusiwa.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mashallah, hongera sana brother bwana, sisi tunakupa zawadi yako. Yako hii hapa bwana. Fungua tuambie kwenye bahasha kuna nini.
Kuna shilingi 5,000.
Sawa, hiyo ya kwako. Lakini zawadi nyingine tunakupa hii hapa. Ya kufungulia, wewe umefunga? Hii ya kufungulia mwadhini bwana.
Nimefunga. Basi shukrani.
Wito wako Waislamu kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo ya dini unawaambiaje?
Tumche Mwenyezi Mungu kwa kusoma Qur'ani. Huu ni mwezi wa toba. Kama tumekosea turudi kwa Mwenyezi Mungu tumlilie.
Shukrani sana. Abdul nani?
Abdul Msham.
Umefunga ndugu yangu?
Eh.
Naomba uniambie mambo mawili ambayo mwenye kufunga ameruhusiwa kuyafanya usiku, mchana amekatazwa.
Ni mtu ambaye labda alioa, aidha ndo anaweza kuruhusiwa afanye usiku, mchana afanye funga kama kawaida. Wasiooa.
Swali langu umeelewa vizuri lakini.
Eh.
Naomba uniambie mambo mawili ambayo mfungaji amekatazwa kuyafanya mchana mwezi wa Ramadhani, lakini usiku karuhusiwa.
Kufanya mapenzi mchana. Mambo mawili ambayo tumekatazwa sisi Waislamu kwa mtu aliofunga.
Mchana lakini usiku karuhusiwa.
Tuseme kuzini mchana, pili
Tumekatazwa kuzini mchana.
kuzini kifupi kwa sisi ambao hatujaoa sio mchana tu, hata usiku wenyewe ambao
Sasa mimi sitaki hiyo. Mimi nataka ambayo tumekatazwa mchana lakini usiku tumeruhusiwa. Kuzini tumekatazwa wakati gani?
kuzini mchana,
Usiku fresh.
usiku freshi.
Usiku fresh tunazini.
Sasa hapo kwa walooa, wale zetu waliobahatika kuoa ndo
Sasa mimi sitaki ambavyo vinafanana. Mimi nataka ambayo tumekatazwa mchana lakini usiku tumeruhusiwa kuyafanya.
kula
Hilo la kwanza.
kwanza, kula la pili.
Sawa?
Mimi ndarudi kule kule kwenye kuzini tu shao.
Kuzini tumekatazwa muda wowote. Muda wote ruhusiwi kuzini, sio mchana, sio usiku, sio siku yoyote, sawa?
Ndio.
Hata mwezi ukiisha pia.
Ndio.
Haya, ngoja mwingine atakusaidia hapa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mambo vipi mzee?
Poa poa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Omari.
Omari nani?
Omari Suleiman.
Umefunga she?
Naam, nimefunga.
Kweli?
Kweli kabisa.
Hebu niambie kwa nini unafunga?
Tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu tufunge, Waislamu wote katika mwezi kama huu tufunge.
Naomba niambie mambo mawili ambayo mfungaji amekatazwa kuyafanya mchana wa mwezi wa Ramadhani, lakini usiku karuhusiwa.
Yaani kama kula mchana tumekataza Waislamu wote.
Usiku
Usiku unaruhusiwa kula.
la kwanza hilo.
Ndio. Na la pili Kufanya tendo la ndoa mchana tumekatazwa, ila usiku unaruhusiwa.
Safi kabisa. Mashaallah. Shukran sana. Naomba tukupe zawadi yako bwana. Zawadi yako habibi, tunakupa bahasha hii hapa. Fungua tuambie kuna nini kwenye bahasha. Shingapi?
5,000.
Hiyo kwako ndugu yangu bwana. Wewe umefunga?
Naam.
Tunakupa na hiyo kwenda kufungulia mwadhini bwana. Sawa sawa?
Shukrani, shukrani.
Asante sana. Picha moja kumbukumbu na mshindi wangu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Idrisa Abdul.
Idrisa, umefunga?
Nimefunga.
Kwa nini unafunga Idrisa?
Kwa sababu ni imeshapangwa na Mwenyezi Mungu, kwa maana ipo kwenye dini ya Kiislamu kwamba kuna mwaka, kila mwaka ni kufunga miezi kadhaa inatokea kufunga.
Sawa sawa. Sasa mimi nataka nitajie mambo mawili ambayo mwenye kufunga mchana wa Ramadhani amekatazwa, lakini usiku karuhusiwa.
Huyu anakuwa kama ameoa au yuko single au
Yoyote shida ambaye kafunga tu.
anayefunga mchana hatakiwi kula.
Safi kabisa, hiyo ya kwanza. Ya pili,
Ya pili hatakiwi kufanya, si niseme ni zina, si niseme ni, hatakiwi kukutana na mwanamke. Hatakiwi kukutana na mwanamke mpaka usiku kama ameoa, lakini kama hajaoa haitakiwi mpaka mwezi huo umeisha.
Ila mwezi ukiisha anaweza kaazini kama kawaida.
Pia haitakiwi kwa sababu anatakiwa aoe she.
Safi kabisa. Umepiga mwingi sana bwana Idrisa, zawadi yako hii hapa bwana.
Shukrani bwana.
Fungua tuambie kuna nini humo kwenye bahasha.
Kuna 5,000.
Hiyo ya kwako bwana Idrisa.
Nashukuru shehe.
Zawadi ya pili tunakupa na tende. Wewe umefunga? Na hiyo kufungulia mwadhini.
Nimefunga shehe. Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki shehe.
Au sio? Kwa sote inshallah. Picha moja kumbukumbu na mshindi wangu. Kufikia hapa mtazamaji, tumefika tamati katika Ramadhani Quiz siku hii ya leo. Tulikuwa hapa maeneo ya Mgeni Nani. Nyuma ya kamera ni Omari Salum Ng'anga. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Mimi ni Mwana Mali Mashi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usikose kufuatilia kipindi hiki kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.